Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Julai 20, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mabingwa wa Tanzania klabu ya Yanga leo Jumatano tarehe 20 wanaingia rasmi kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi na michuano ya kimataifa. Kwa mujibu wa msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, amesema wachezaji wataanza kuwasili leo katika viunga vya Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo klabu hiyo itasalia hapo kuweka kambi msimu huu. Pia klabu hiyo inataraji kuzindua jezi zao mpya mapema wiki ijayo, huku wiki ya mwananchi ikitarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 8 na kilele chake kitakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8. Yanga hadi sasa wameachana na jumla ya wachezaji 7 waliokuwa nao msimu uliopita, huku wakisajili wachezaji 5 pekee. Kwingineko, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limewasihi wa Tanzania kujitokeza kwa wingi katika dimba la Mkapa Jumamosi hii kuipa nguvu timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayoendelea na maandalizi ya michezo miwili ya kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani CHAN dhidi ya Somalia. Kuelekea mchezo huo, shirikisho limeweka wazi viingilio vya mchezo huo ambapo VIP itakuwa ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 3,000 tu. Stars jana ilitoka sare ya goli 1-1 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudani Kusini kwenye uwanja wa JMK Park Kidogo Chekundu, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa Jumamosi. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza mcheza tennis Roger Federer anashikilia mataji mangapi ya Grand Slam? Najibu ni Roger Federer anashikilia mataji 20 ya Grand Slam. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inauliza Magic Johnson alistaafu kucheza mpira wa kikapu mwaka gani, akiwa na timu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, shirikisho la soka nchini Zambia limewasilisha malalamiko kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusu mwamuzi raia wa Ethiopia Lydia Abebe aliyechezesha mchezo wa nusu fainali ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa soka la wanawake WAFCON 2022 baina yao Zambia dhidi ya Afrika Kusini, ambapo malalamiko yao yanadai penalti aliyotoa dakika za mwishoni ilikuwa ni upendeleo mkubwa sana na haikustahili kuwa penalti. Zambia ilipoteza mchezo huo wa nusu fainali kwa goli 1-0 lililofungwa kwa mkwaju huo wa penalti katika dakika ya 4 ya nyongeza baada ya dakika 90 kukamilika. Na katika dirisha la usajili barani Ulaya, klabu ya Bayern Munich imekamilisha usajili wa mlinzi wa kati wa Juventus Matthijs de Ligt kwa mkataba wa miaka 5 utakaodumu hadi mwaka 2027. Nayo klabu ya Villarreal imefikia makubaliano ya kumsajili aliyekuwa mshambuliaji wa Manchester United Edinson Cavani akiwa mchezaji huru, huku klabu ya Chelsea ikiingia kwenye mtihani mwingine kama ilivyokuwa kwa Rafinha baada ya mlinzi wa Sevilla Jules Kounde wanayemhitaji kuonyesha nia ya kutaka kujiunga na FC Barcelona. Sevilla wamekataa ofa ya kwanza ya Chelsea ya kutaka kumnasa mlinzi huyo, lakini Chelsea wamesema wana matumaini makubwa ya kumnasa Kounde kabla ya muda kukamilika. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya klabu ya Yanga kutangaza kuachana na Chico Ushindi pamoja na Yacouba Songne.
Timu ya wananchi Yanga imetangaza kuachana na Chico Ushindi baada ya mkataba wake wa mkopo kumalizika, hivyo atarudi TP Mazembe DR Congo kwenye timu ambayo alikuwa anaichezea. Lakini pia Yacouba Songne wamesema wanazungumza naye ili kumtafutia timu apate dakika nyingi za kucheza baada ya kuwa nje takriban msimu mzima baada ya kuumia goti. Lakini anafanya orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wameachwa kuwa 7 mpaka hivi sasa. Nafasi ya Chico ingekuwa ngumu sana msimu uliofuata kwa sababu Yanga walishasajili mtu kama Aziz Ki, Bernard Morrison, Lazarus Kambole ambao kwanza wako fit, lakini pia wanacheza nafasi zote ambazo Chico anacheza. Wote wanacheza nafasi ya kulia, ya kushoto, nyuma ya mshambuliaji na wana uwezo mkubwa kuliko Chico. Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kupata nafasi kwa msimu unaofuata. Lakini pia yapo machaguo kama Dickson Ambundo, Dennis Nkane na Jesus Ducapel Moloko ambao wangemchallenge watu zaidi ya watano kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ilikuwa tu ngumu kwa yeye kucheza kwa sababu alikuwa nje kwa muda mrefu.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.